Bila shaka uko bie, karibu. Hii ni Mpenja TV, tunaizungumza michezo vile ipasavyo. Nikaribisha sana mwanamichezo kuyajua mengi yanayohusu michezo, na hii leo nipo na shabiki mwanachama wa klabu ya soka ya Simba Sports. Huyu ni Mzee Muchacho, ana mengi ya kutueleza ya kimichezo na kubwa hususan kuelekea katika mechi za ngao ya jamii kule Tanga Mkwakwani. Tunafahamu kwamba Simba anakwenda kuanza dhidi ya Singida Fountain Gate FC, alafu baada ya hapo anamsubiri mshindi kati ya Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tutakwenda kushuhudia pengine Simba akipata ngao hii baada ya msimu uliomalizika kuikosa mbele ya mtani. Mengi atanieleza hapa Mzee Muchacho, lakini bila kusahau tutagusia kuhusiana na tamasha la Simba Day. Alivishuhudia viwango vya wachezaji wapya, ule usajili uliofanywa. Je, kwa upande wake ulimridhisha katika tamasha la Simba Day tarehe 6 katika dimba la Benjamin Mkapa? Na mengi ya kimichezo nitakwenda kuzungumza naye hapa Mzee Muchacho. Nikukumbushe, mimi naitwa mtaalamu Aljadi Aziz Ali Shentembo, niite Jadu, nipo na Bruno Kalolela nyuma ya kamera hii, na nguvu kubwa Mpenja TV tunapewa na Tosh Cargo. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia kuja hapa nchini Tanzania, lakini pia Kenya, Uganda pamoja na Rwanda, nikimaanisha Afrika Mashariki kwa ujumla. Wanakuambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ukichagua Tosh Cargo umechagua mafanikio. Ofisi zao unazipata pale Uhuru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Unaweza kujua ni kwa namna gani mizigo yako ambayo ipo China, Thailand pamoja na Indonesia inafika Afrika Mashariki kwa maana ya Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Bila kuwasahau Bob Park Latest Movies and Series. Hawa ni wauzaji wa movie pamoja na series kali za kijanja hapa Dar es Salaam, unawapata Kinondoni Studio, lakini pia Sinza madukani. Kule Mwanza ni mtaa wa Ghana, lakini pia Dodoma unapata machimbo yao. Ujiji Broadcasting Academy, chuo kinachotoa taaluma ama kozi ya uandishi wa habari, lakini pia utangazaji kwa ngazi ya cheti, lakini pia diploma. Ukifika Kigoma mjini umefika chuoni. Pale pale Kigoma mjini chuoni unapata fomu za kujiunga, lakini pia shirika la nyumba la taifa NHC ghorofa nambari 3. Karibu kuanzia hivi sasa mpaka tamati, na mengi ya kuzungumza na Mzee Muchacho hivi sasa. Alafu nikukumbushe pia ni shabiki wa Liverpool, mengi atatueleza hapa kuelekea msimu ujao wa mashindano. Karibu hivi sasa mpaka tamati na kuhakikisha utaenjoy, lakini pia utajifunza. Karibu mzee wangu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam brother.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Leo bwana, furaha iliyoje nazungumza na shabiki mwanachama wa Simba tangu enzi hizo. Karibu sana Mpenja TV.
Ndio mimi kusikia Muchacho baba lao ndio mimi.
Muchacho babala. Sawa sawa.
Wala bwana. Ndio mimi Muchacho baba lao.
Sawa sawa. Bwana, pale pale nje kwenye gari letu pale mbele simwandike Liverpool. Sasa wanasema sasa hivi Salah Waarabu wanamtaka kwa udi na uvumba. Uogopi?
Siogope. Wala tuzi. Hatuzi.
Amuzi.
Hatuzi.
Lakini Mane alishawahi kuondoka pale.
Huyo yeye salamu mwenyewe kakataa.
Hayataki hayo. Sawa sawa. Na Mzee Muchacho, tuanzie hapa tu, hatukuzungumza tangu tamasha la Simba Day kutamatika, lakini nataka uniambie kwanza kwa upande wako ilikuwa ni tamasha la namna gani kabla tujaenda kuangalia viwango vya wachezaji na ngao ya jamii kwa ujumla. Ilikuwa ni tamasha la namna gani kulinganisha na matamasha ambayo uliyashuhudia hapo kabla?
Mimi nilizungumza kabla tarehe 6 siku ya Simba Day. Nilizungumza na waandishi habari wenginewe, nikaambia kwamba safari hii tamasha safari hii litafanyika ni tamasha babu kubwa sana na litaweza kutokea tena. Sidhani kama mwakani inaweza katokea tamasha kama hili lililofanyika tarehe 6. Kwanza nashukuru viongozi wa Simba na wanachama na wapenzi wala kumpa heshima kubwa sana Mama Samia Suluhu na Daktari Mola Bwana Mama Samia, rais wetu wa Tanzania, na amekubali kuchukua uto kwamba yeye kuja kushirikiana na wanachama wa Simba na viongozi wa Simba kuja katika sherehe zetu za Simba Day. Mimi mwenyewe nampongeza sana tena sana. Vile vile tamasha lilikuwa zuri, waimbaji walikuwa, na baadaye mwana bwana kijana Ali Kiba na wanamuita King Kiba, mwana bwana akaingia akaimba na nyimbo yake ile nyimbo sasa hivi kwa kweli mwana bwana ya kwanza nyimbo itakuwa ya Simba ni ile ile ya kwetu sisi ya kidedea pam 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 kidedea.
King Kiba. Kidedea.
Ya pili itapata ni nyimbo ya Ali Kiba.
Ya Kiba.
Umeona malake mnyama na ile yetu sisi ni ya kidedea.
Unamjua Simba mnyama. Sawa.
Kwa kweli Shughuli ilikuwa ni nzuri sana, na nampongeza nani Ahmed Ally kwa kuingia na nyimbo ya ngamia wetu Mwaba, akaingia na ngamia yule na ikapigwa nyimbo ya Mbosso, basi mambo yalikuwa fresh.
Ulivyoona Ahmed kaingia na ngamia ile, nini kilikujia kichwani?
Nikaona leo niko Arabuni, niko sehemu za Dubai ama Maskati, Mwaba, maana wanyama wale sana wako nchi za Kiarabu.
Wako sahihi.
Vile vile mwimbaji wetu pia hatuwezi kumsahau Tundamani, umeona bwana.
Tunda man. Mzee wa staili za aina yake.
Ala, yule ni mwana bwana, yule ni mwanzilishi wa siku nyingi bwana. Na yeye anakuambia Simba hami, yuko pale pale.
Hahami. Anasema mtanipiga mpaka mniue, mimi Simba sihami.
Yule hahami Tundamani kama mimi Muchacho baba lao. Muchacho baba lao sana, mimi sihami mpaka mwisho wa dunia anapokwisha.
Mzee Muchacho, hivi uliona baada ya semaji kuingia na ile ngamia zikapostiwa picha za semaji la klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe, naye amepanda ngamia ile. Baadaye tukaona Babu Zaka kule Azam FC naye kapanda ngamia. Kumbe sio kwamba ameanza Ahmed tu, kuna masemaji wengine pia wameshapanda.
Hata kama wengine wamepanda, lakini nategemea na ile hafla yenyewe iliyofanyika. Hafla yetu sisi bwana, mwana bwana haina mpinzani. Kwa hiyo nakwambia wanangu, haitakuwa haina mpinzani. Sisi ndio tulianzisha na tumetimiza miaka 15 Simba Day. Umeona kwamba hali ilikuwa make shwari shwari, umeona watu wameshangilia kwa vizuri, umeona bwana, na kutokana na wachezaji, umeona wachezaji safari hii Simba viongozi wametuitikia uto wetu, maana tulikuwa tukilalamika sana kwamba tusajilini wachezaji walikuwa wazuri. Wachezaji tumeona wachezaji ni wazuri. Ni kuambia wanachama na wapenzi wa Simba, umeona bwana, wachukue, tuwape muda wachezaji, tuwape muda wachezaji na kocha tumpe muda. Umeona, lakini ligi ya mwaka huu mimi nasema ligi itakuwa ni ngumu sana. Kila mtu kasajili vizuri. Mtani naye kasajili vizuri, Azam kasajili vizuri, Singida United kasajili vizuri, Tabora mwisho. Umeona ndio umeanza kuingia katika Premier League. Ni timu mwake, timu imepanda daraja mwaka huu, na wao vile wamesajili wachezaji wazuri na baadhi ya timu nyingine. Kwani mtu akishaingia kwenye Premier League basi ujue ni anajipanga na timu inakuwa ni nzuri.
Wanajipanga.
Umeona bwana? Hili jambo kwamba lazima tujue. Sio leo tumeona timu yetu nzuri Simba, wanachama wakaanza kutangaza ubingwa. Ubingwa bwana bado.
Sawa.
Wacheni ligi ianze, umeona bwana, tutajua wale na tutajua timu yetu nzuri kwenye ngao ya hisani.
Sawa sawa. Kabla tujaja huko Mzee Muchacho kwenye usajili na mengineyo, siku ile ya Simba Day tarehe 6. Kwanza trailer ilianza siku 3 kabla hata ya tukio husika. Tiketi zote ziliisha. Ili ulishawahi kulishuhudia kabla huko, ni mwitikio wa namna hii kwamba watu, kwa sababu pia acha tu tiketi, hata watu ambao walikuja pale, kuna wengine walikuwa nje wengi. Uwanja ndani umejaa, lakini pia nje walikuwepo wa kutosha. Tukio kama hili ulishawahi kulishuhudia kabla ya matamasha haya?
Hakuna, mimi sijawahi kushuhudia nini watu wengi kama ila mwaka huu.
Watu wengi.
Na nilisema mimi, we uwanja saa 6 mchana uwanja ushajaa. Mimi sikujaliwa kwenda kwenye Simba Day kutokana na dharura nilikuwa nayo, lakini wanangu walikuja pale wakazuiliwa masaa 2 ndio wakaweza kuingia ndani uwanjani. Umeona bwana? Sasa leo tamasha hili mimi sidhani, maana umri tena unakwenda, sidhani na mwaka ni muda mwingi, sidhani na mimi kusema kwamba labda mwakani
Utajipita kuomba Mungu.
nitakuhudhuria, muona kuomba Mungu kwamba Mwenyezi Mungu anijalie nifike salama mwakani.
Sasa. Sawa Mzee Muchacho. Katika tamasha ile tulishuhudia saa mechi ya kirafiki ile ya kimataifa, kapata ushindi bana dhidi ya Power Dynamos. Wile Somba Onana, Baraka Mpenja anamuita Somba Somba Onana, lakini pia tukashuhudia na Fabrice Luamba Ngoma, midfield teacher, na akapata bao la pili. Ukitizama performance ya wachezaji hasa hasa hawa wapya ambao wamesajiliwa msimu huu katika tamasha lile, ulikuwa ni performance ya namna gani hasa hasa kwa wale wachezaji wapya ambao wamesajiliwa msimu huu?
Mimi nasema kwamba wachezaji wetu tuliosajili ni wazuri. Lazima niseme ukweli. Muamini, maangalia wale wachezaji ni wote ni wazuri. Umeona hakuna mchezaji pale alikuwa maana ni mbaya. Kuna mwingine yule mtu wa nini Ivory Coast, umeona alipoingia, umeona mpira alikuwa akiucheza. Umeona bwana, sisi tumeleta wachezaji bwana. Safari Hatukuleta wachezaji kama wenzetu mtani, kaleta mchezaji anakuja kufanya show pale ya kuimba kama Bongo Flava kucheza. Sisi tumeleta wachezaji wa kazi. Ukiangalia nyuma kazi, ukiangalia katikati wachezaji wazuri, ukiangalia mbele wachezaji wazuri.
Kazi. Nyinyi hamna wachezaji wale ambao wanacheza mapiano.
Hakuna piano sisi bwana. Wao usinamwona Inonga kakuonesheni kidogo tu juzi watu rudia tena. Yeye anafeka.
Yeye sio mapiano, ni kufyeka.
Yeye kunikufeka tu.
Sio mapiano.
Bwana ana mapiano. Sasa wenzetu wachezaji wa mapiano. Tuangalie. Umeona kuchezea mpira na kuchezesha kwenye mikono na mpira. Mpira wao una kazi.
Sawa sawa. Mzee Muchacho, ukiangalia ile picha pacha ya Henock Inonga na yule beki mpya Che Fondoh Malone, wanamuita ukuta Eriko ama electric fence. Umeona ile combination pale? Sasa hivi Onyango hayupo, alikuja kuziba pengo lake Che Fondoh Malone, umemtazamaje sasa?
Mimi nakwambia mzuri. Mzuri.
Malone Fondo.
Utamuona bwana wachezaji wote wazuri. Na mwaka huu vile vile tunampongeza pia upande mmoja Sunderland. Umeona bwana Sunderland kaleta jezi kali sana tena.
Kali.
Lakini unajua katika mambo ya Simba na Yanga utani, kila mtu anamkandia mwenzake. Huyu anamwambia mwa jezi yako sio nzuri, huyu anamwambia wewe jezi. Ile mambo ya utani. Lakini mimi nasema Sunderland safari kajitahidi. Uzi ulioleta si mchezo.
Sawa sawa.
Utasema labda ule uzi wa Liverpool kutoka mwaka huu.
Kama wa Liverpool.
Kabisa. Mwana bwana, design ile ile. Mwana bwana, design ile kama Liverpool, nyekundu, kola nyeupe, mikono meupe.
Sawa chache. Sawa sawa.
Umeona bwana.
Mimi umenifurahisha hapo kwa Liverpool. Uje kuitenga hiyo timu.
Siwezi kuitenga.
Huwezi kuitenga.
Mimi mwanachama miaka 25 wa Liverpool, nitaitengaje?
Sawa sawa. Majogoo.
Kabisa majogoo wa Uingereza ndio sisi.
Sawa Mzee Muchacho. Naomba nikuulize pia hili kuhusu Luis Jose Miquissone. Siku ile alipigiwa shangwe sana, lakini pia wana Simba walikuwa wanamsubiri kwa hamu na gamu. Alichokionyesha katika mchezo husika na kile ambacho watu walikuwa wanakifikiria kichwani na kile ambacho alikiacha msimu ule ambao anaondoka kimefikia kwa asilimia ngapi angalau hata kwa upande wako binafsi?
Mimi nasema bwana, kidogo kati ya mwili sio yule kwa miaka 4 ya Simba alipochukua ubingwa.
Kanenepa.
Umeona, yeye kutokana atabidi ajifue sana kwenye mazoezi, awe mwepesi. Umeona bwana, unajua wingi na mazoezi natakiwa ziwe nyepesi sana kuwasumbua madefensa. Umeona, lakini bado mpira unadai.
Bado mpira upo.
Bado mpira kabisa, mwili apunguze tu.
Ni mwili tu apunguze.
Umeona bwana, kilo zile zipunguze.
Sawa sawa. Sawa. Kuelekea katika ngao ya jamii sasa, siku chache zinazokuja mnakwenda kucheza mchezo wenu dhidi ya Singida Fountain Gate FC, maana sio big mbele ndo kuna the big star Singida Fountain Gate FC, the big stars. Tulishuhudia wakifanya tamasha lao katika Singida Big Day, tukashuhudia mechi yao ya kirafiki na wakapata ushindi mbele ya AS Vita Club. Wachezaji ambao wamefanyia usajili kina Chekei, kina mchezaji kutokea Rivers United, Chuku wanamuita hivyo, lakini na wachezaji wengine wengi ambao wamesajiliwa pale. Kwanza ulibahatika kuiona ile nani mechi yao dhidi ya AS Vita Club?
Nimeona.
Uliiona?
Singida sio timu mbaya, timu ni nzuri. Nimeona ile mechi walivyofunga Vita goli 2, wachezaji wazuri wamesajili. Lakini mimi nasema wala yoyote ataikuja mimi namtaka.
Yoyote anayekuja.
Yoyote akija Azam, akija mtani Yanga, umeona huyo bwana, mimi nasema kesho kutwa mimi namfunga.
Pale yeye ana Morris Chuku, huyo cheki ana Onyango pale pale nyuma.
Mimi nasema wale Singida hataweza kunizuia kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Mimi fainali naingia sasa. Fainali kama mtani atanikimbia, mwana bwana, kama atakuja kwanza mimi napenda aje, kwa sababu yeye amesajili wachezaji na mimi nimesajili wachezaji, taonekana sasa nani zaidi, umeona, mtani ama Simba, umeona bwana.
Nani zaidi?
Lakini akitoropoka atakuja Azam. Azam nao hawana timu mbaya bwana. Azam wachezaji wazuri sana tena, umeona bwana.
Maana sasa hivi Azam pale kuna Faisal, kuna Bangala.
Wote nakwambia timu ya Azam ni nzuri, umeona bwana. Na uwanja mtu asilalamika pale uwanja kabisa, uwanja wa Mkwakwani uko vizuri.
Uwanja uko vizuri.
Sio baadaye mtu alalamika uwanja mbaya, uwanja mbaya. Sasa kila siku tutakuwa mnalalamika na uwanja.
Sawa.
Tunachokitaka, nachokiomba TFF, umeona bwana, waamuzi. Umeona bwana, waamuzi wachezeshe mpira wa fair player. Umeona bwana, Mtu akifungwa ndio mpira. Katika mpira vitu vitatu mwanangu: kufungwa, kushinda, kudraw. Mwana bwana, lakini sio nafungwa mwana kutokana na matokeo mengine ya soka mazuri.
Sawa sawa. Nilikuwa nataka nikuulize, sema kama ulikuwa unanichenga hapo kwa Singida, unamkumbuka Bruno Gomes Barroso yule Mbrazil yule? Yule ana historia na Manula yule.
Mimi nakwambia kipa kai Manula. Mwana kipa hata kama yule mwingine tumemsajili juzi juzi, saa ingine asikae akakaa yule yule.
Sawa sawa.
Sasa mwana bwana, mimi namtaka yule Brazil.
Hamna shida. Huko ni Mkwakwani. Na umesema unamtaka mtani, si ndio?
Namtaka mtani sana tena.
Unamtaka mtani. Mtani, lakini si umeshuhudia kwenye wiki ya Mwananchi.
Mimi nasema mtani ashanichukulia ngao mara mbili. Wakati wa Mayele ananifunga. Mara bwana, mimi nasema mtani mimi namtaka.
Unamtaka mtani.
Mwana na swala la Mayele kidogo, mwana bwana, ligi yetu kidogo itakuwa itapoza kidogo, kwa sababu
Sawa sawa. Mzee Muchacho. Tunakuja hapo kwa Mayele tu. Tumalizie kwanza hapa kwa mtani. Ulishuhudia lile tamasha la wiki ya Mwananchi. Kilele chao kilitamatika na kucheza mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs na wakapata ushindi Kennedy Musonda. Ukitizama muunganiko wa kikosi cha mtani, wachezaji gani ambao ukiangalia unasema kidogo hawa wananipa hofu kuelekea kama tutakutana kule Tanga?
mimi hawanipi hofu wachezaji wa Yanga kabisa. Jinsi ninavyoona, naona wachezaji kama kawaida.
Skudu Makudubela, Maxi pia.
Mimi nasema kama kawaida tu. Wewe bwana, mtaona siku ya siku. Bwana Mungu ajalie mtani aje. Asichoropoke tu. Akichoropoka atakuwa maki, hakuna raha Mkwakwani.
Sawa sawa. Sasa hivi pale kwa Mayele amekuja Hafidh Koni Koni. Ulikuwa unamtaka Mayele. Bwana, mimi ninavyofahamu top striker ambaye ameondoka hapa Fiston Kalala Mayele, pia ulikuwa unamhusudu kwa namna ya uchezaji wake, ushangiliaji, lakini pia ule utimamu wake na kule kupenda kufanya mambo makubwa. Ulikuwa unamhusudu kwa namna hiyo. Hivi sasa ameondoka, tunajua Dar es Salaam Young Africans, yupo Pyramids kule chini Misri. Kwa upande wako kwanza, hii uliipokeaje? Kwa sababu hatukuzungumza kipindi kile. Hii uliipokeaje taarifa ya Fiston Kalala Mayele?
Mimi nimeipokea sio kwa vibaya, kwa sababu ile kijana kwenda kimaisha, huwezi kumzuia mwana bwana. Na Yanga wenyewe wamempa baraka zote, lakini mimi nasema kwa pengo la Mayele hakuna mchezaji yoyote niliyoona pale kwa Yanga waliosajili. Kwa yule kijana hakuna.
Hakuna kuliziba.
Wao wenyewe watasema, wao wenyewe Yanga tutapoanza ligi watasema yule kijana kwanza, kijana alikuwa mtaratibu sana. Umeona, alikuwa miaka miwili yote alikuwa gombani na mtu, mechi moja tu ya mtani, umeona bwana, alikuja akakasirika, umeona bwana, na mchezaji gani wa Simba alimfanyia rafu, umeona bwana, akataka nyanyuka, baba wachezaji wakamzuia, basi mawa.
Inonga pale kama.
Lakini mimi nasema mchezaji, ndio maana watu wakwambia, mimi nilisema siku nyingi Mayele ni mchezaji. Viongozi baadhi wanachama Simba nini, kwa nini unamsifia Mayele? Nikamwambia huyu ni mchezaji na mimi mtu wa sports. Na mwisho baadaye mpaka Mo Dewji mwenyewe akamsifia, na baadhi ya viongozi wengine na wanachama wengine wa Yanga walikubali kwamba yule mchezaji ni striker. Mara bwana. Sasa leo Yanga kupata mchezaji kuziba lile pengo litachukua muda sana. Kwanza ile style yake, umeona bwana, akifunga goli la kukupa
Utamisi kutetema. Hiyo utaimisi hiyo style hiyo.
hiyo sana, nitaimisi sana tena tena sana. Hakuna mchezaji yote atatoa style kama ile tena. Aige hata kiga umeona, haitachangamka kama yeye mwenyewe Mayele. Mayele unampata watu wote uwanja mzima wanatetema.
Wote wanaweka mikono hivi.
Wanatetema.
Hebu nipe tena msemo mchache.
Mayele akupa hivi.
Anapiga afu anapiga.
Alafu anakupa hivi.
Sawa sawa, hiyo utaimisi hiyo.
Aisha imisi, lakini mimi namba zake za simu nazo, umeona bwana, na Instagram yake nayo, nitakuwa na tunasalimiana, umeona bwana.
Unazo. Tunawasiliana.
Mimi namtakia kila la kheri, mambo yake yawe mazuri. Kila mambo si mazuri, karudi
Kwa
da Afrika, Yanga Afrika, karudi nyumbani, asikatae kumpokea, umeona bwana.
Sawa sawa. Bwana Mzee Muchacho, mimi mpaka hapa nadhani sina labda nikuulize kuhusu Liverpool sasa.
Liverpool ndo msimu ndo unaanza. Umeona, ligi ndo naanza, mechi yetu ya kwanza tunafungua dimba na Chelsea. Umeona bwana.
La takhafu.
La takhafu, mambo yatakuwa mazuri vile vile. Kwa leo mimi sina mengi, Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Simba baba. Mimi napenda tu hapo unamtaka mtani.
Mtani namtaka aje, wanda aje kwa vishindo mtani.
Aje.
Umeona bwana?
Tunasema tutakutana Tanga.
Tutakutana Mkwakwani. Waja leo waondoka leo.
Leo. Tena kuna raha leo.
Jamani, leo Simba yacheza.
Mzee Muchacho, asante sana. Naam, huyo ni Mzee Muchacho. Umemsikia hapa akitoa tathmini yake, lakini pia maoni kuelekea katika mechi za ngao ya jamii kule jijini Tanga. Anasema yeye anamtaka mtani, mtani asimkimbie kwa sababu kama aliweza kuonyesha kitu katika tamasha la wiki ya mwananchi, basi akionyeshe mbele ya Simba Sports Club kule katika dimba la Mkwakwani Tanga. Nimezungumza naye mengi ya kimichezo, hususan ni viwango vya wachezaji wapya katika klabu yake ya soka ya Simba, lakini kuelekea katika mechi ya ngao ya jamii ambapo Simba anakwenda kuanza dhidi ya Singida Fountain Gate FC, lakini pia akatoa maoni yake kuhusiana na mchezaji Fiston Kalala Mayele kuondoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa upande wake, taarifa hiyo anasema hakuipokea kwa uzuri kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao alikuwa akiwahusudu sana na atamiss kutetema. Huyo ni Mzee Muchacho, nimezungumza naye hapa. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu, nipo na Bruno Kalolela nyuma ya kamera hii. Nikukumbushe vijana Real Estate wanatupa nguvu, Mpenja TV wanakuambia nunua kiwanja kilichopimwa lakini kwa gharama nafuu. Hivi sasa wanatamba na ofa bab kubwa. Fika pale Tegeta Tanzania, jengo la Chief House ghorofa nambari 1, uweze kupata utaratibu wa kujipatia kiwanja chako kwa bei nafuu na uweze kujenga. Hadi wakati mwingine mwana michezo, kwa heri kwa sasa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.